Yes, hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kuweka comment yako, lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka. Wewe ambaye hujafanya hivyo, hakikisha unabonyeza subscribe, lakini unagusa pia alama ya kengele ili uweze kujiunganisha na familia kubwa hii ya Zoomer Online TV na wewe uweze pia kusogea katika eneo hili la kiburudani, lakini pia eneo hili la kimichezo. Karibu sana nikujuze taarifa mbalimbali, ila uliweka comment yako nikushukuru sana na nitaisoma moja kwa moja comment yako kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Cha msingi hakikisha unasubiri, hakikisha pia unabakia kuhakikisha kwamba unapata kuisikia comment yako nikisoma hewani moja kwa moja. Karibu sana nikujuze taarifa mbalimbali nilizokukusanyia kwa siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na maajabu makubwa ambayo yamekuwa yakionyeshwa na baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Karibu sana nikujuze taarifa hizi kwa undani, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Nyota mpya wa Simba Moses Phiri pamoja na wachezaji wengine wanne jana waliweza kukwea pipa tayari kwa ajili ya kwenda pale Misri kambini ili kuweza kuungana na wenzao ambao sambamba na wenzao wameweza kuanza mazoezi rasmi siku ya leo. Mbali na Phiri aliyezaliwa ama aliyechukuliwa kutokea Zanaco ya Zambia, pia msafara wa jana wa Simba ulikuwa na Tadeo Lwanga, Peter Banda, Enoch Inonga pamoja na Nasoro Kapama ambao inaelezwa kwamba zilikuwa zinashughulikiwa pasipoti zao na sasa zimekaa vizuri na wamekwisha kufika pale Misri kwa ajili ya kujiunga na wenzao. Nyota hao waliweza kukwama kuambatana na wenzao kwa sababu ya hati zao za kusafiria, na sasa wanaungana na wenzao 19 waliotangulia mapema kambini mjini Ismailia kwa maandalizi ya msimu mpya chini ya kocha Zoran Maki. Phiri na wenzake walianza kuliamsha jana mapema sana kwenye mazoezi, huku likisubiriwa kundi la mwisho la wachezaji waliopo timu ya taifa, yani Taifa Stars, inayojiandaa na mechi mbili za kufuzu fainali ya CAF 2023 dhidi ya Somalia. Lakini pia Mzambia huyo alikuwa akiwindwa na klabu ya Yanga na kuamua moja kwa moja kutua Msimbazi, hivyo anasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa klabu hiyo kuweza kuonyesha kile kitu ambacho anacho kwenye miguu yake pale tu ligi kuu itakapofunguliwa. Simba itashiriki ama Simba inashiriki ligi ya mabingwa Afrika na imejichimbia hoteli ya Mercure ambayo iko pale Ismailia nchini Misri, ikifanya mazoezi yake kwa ajili ya kujiandaa vilivyo pale tu msimu utakapofunguliwa, amini basi waweze kucheza moja kwa moja, lakini pale mashindano ya Afrika pia yatakapofunguliwa basi waweze kuyaanza wakiwa vizuri zaidi. Lakini kumbukwe mpaka sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kuwasajili baadhi ya wachezaji ambao wengine wamekwisha kutangazwa rasmi, ila wengine bado hawajatangazwa rasmi na klabu hiyo, ingawa inaelezwa tayari wamekwisha kumalizana nao, hivyo muda wote watawatangaza wachezaji hao. Na nikiacha habari hiyo moja kwa moja niamie habari inayomhusisha kiungo mpya wa Simba na Nigeria Nelson Okwa. Weekend iliyopita aliweza kuiaga timu yake aliyokuwa akicheza nayo ya Rivers United kibabe kabisa kwa kuiongoza kutoa ubingwa wa ligi kuu, kisha mapema akaanza mchakato wa safari ya kwenda kuanza maisha mapya ndani ya kambi ya Simba iliyopo pale Ismailia, Misri kwa sasa kwa ajili ya pre-season. Okwa ni mmoja wa nyota wapya waliosajiliwa na klabu ya Simba kwenye dirisha hili la usajili litakalofungwa Agosti 31, na mara baada ya mechi ya mwisho ya Rivers iliyoitoa Yanga kwenye raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, aliwaaga wenzake wa bench na benchi la ufundi, na Fasta jana alichukua usafiri wa ndege kutoka mji wa Poti aliyokuwa na timu yake ya Rivers, kisha akatua Abuja kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kusafiri kwenda kambi ya Misri kuungana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Taarifa kutoka Nigeria zinasema Okwa ilibidi afike kwanza Abuja kutokana na kuhakikisha anapata visa ya kuingia Misri iliyopo kambi ya timu yake mpya ya Simba Sports Club, ambayo kwa mujibu wa kocha Zoran Maki itakuwa ni ya wiki 3 na itacheza mechi zisizopungua 5 kabla ya kuweza kurejea nchini Agosti 5. Inaelezwa kuwa muda wowote kuanzia sasa kama Okwa atapata visa atatumiwa tiketi ya ndege na mabosi wake wapya wa klabu ya Simba, kisha atatua Misri kwa ajili ya kutambulishwa rasmi kama mchezaji mpya wa timu hiyo. Baada ya zoezi hilo la kutambulishwa kukamilika, atajiunga moja kwa moja kwenye mazoezi Na wachezaji wenzake kama ambavyo tumeweza kukujuza siku nyingi ambazo zimepita kuhusiana na usajili wake, lakini pia usajili wa wadau wengine pamoja na upepo mzima wa usajili ambao ulikuwa unaendelea. Okwa alipotafutwa ili aweze kuzungumzia jambo hili, aliweza kukiri kwamba kwa sasa yupo Nigeria kwa ajili ya mambo yake mengine, na kama atakuwa mchezaji mpya wa Simba msimu ujao, basi hilo si jukumu lake kuweza kuweka wazi, bali mamlaka ambazo zinahusika zitaweka wazi endapo zimekwisha kumsajili mchezaji huyo kuweza kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namnukuu, anasema ishu ya kuwa mchezaji mpya wa Simba, basi viongozi wangu ndio wana haki ya kuliweka hilo wazi, lakini kwa sasa nipo kukamilisha mambo yangu binafsi hapa Abuja. Hayo mengine tuyaache kwanza. Aliweza kuzungumza hivyo Okwa aliyefahamika nchini ama anayefahamika nchini kutokana na kiwango bora alichokionyesha wakati alipocheza mechi mbili dhidi ya Yanga. Afisa habari wa Simba, hapa namzungumzia Ahmedally, alisema kikosi chao bado hakijamaliza zoezi la usajili, kwani kuna wachezaji wengine wapya kama si wawili basi watatu watawatangaza rasmi baada ya kukamilisha taratibu zao. Hapa namnukuu, anasema viongozi wanaendelea na zoezi la usajili, kama likikamilika ndani ya muda mfupi tutawatangaza wachezaji hao wawili au watatu wapya ambao watajiunga nasi huku Misri. Mashabiki waendelee kutuombea dua ili tufanye vizuri msimu ujao katika mashindano ya ndani na yale ya kimataifa. Aliweza kuzungumza hivyo Ahmedally. Lakini pia tuliweza kuzungumza naye kwa ishu nzima ya mchezaji Cesar Manzoki ama Cesar Manzoki wengine wanamuita hivyo, ambapo juzi tuliambiwa kwamba Simba iliweza kuzungumza naye tayari ama imekwisha kumpata mchezaji huyu kutokea Vipers ya nchini Uganda. Lakini sasa tulipozungumza naye aliweza kuzungumza na kusema kwamba Manzoki atakuja kutambulishiwa jijini Dar es Salaam akitokea mapumzikoni kwao DR Congo baada ya kumaliza msimu akiwa kwenye mafanikio makubwa na binafsi ya binafsi pamoja na yale ya timu kiujumla, huku kubwa ikiwa ni kushughulikia dili lake la kutua pale Msimbazi. Hapa hii ni mara ya pili kwa mshambuliaji huyo kutua nchini kimya kimya, kwani aliwahi ama alikuwa ameshawahi kutua kusainishwa mkataba wa miaka miwili na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na safari hii amekuja ili kupigwa tafu juu ya kupata barua ya kuruhusiwa kuondoka kutoka Vipers ambayo wameamua kuweka ngumu kwa madai bado wana mkataba naye, jambo ambalo mwenyewe anasisitiza umeisha mwisho wa msimu huu. Chanzo chetu cha habari ambacho ni makini kabisa kutokea pale Uganda kimeeleza kuwa Manzoki alisaini mkataba wa miaka miwili uliomalizika mwisho wa msimu huu, japo mabosi wa Vipers wameamua kukomaa naye na kumfanya ashindwe kuungana na wenzake pale Misri licha ya jina lake kuwepo katika orodha ya watu 48. Hapa namnukuu msemaji huyu ama nanukuu chanzo hichi, anasema Manzoki ni mchezaji huru kwani mkataba wake wa miaka miwili amemaliza, ila bahati mbaya nakala ya mkataba wake aliiweka kwenye simu ambayo ilipotea, hivyo hana ushahidi, na hapo Vipers wamemchomekea mwingine wa miaka miwili, kilisema chanzo makini kutoka Uganda. Taarifa nyingine kutoka ndani ya Simba zinasema baada ya klabu kupambana kwa siku tatu ili kupata kibali cha kuruhusiwa kumtumia Manzoki, iliamua kumleta nchini ili washughulikie kwa kupitia wanasheria ili kupata kibali kutokea FUFA, shirikisho la soka Uganda, ambapo timu ya Vipers ndipo ilipo. Manzoki alipotafutwa ili aweze kusema, alizungumza kwa kifupi sana, akasema, anamnukuu, anasema tusubiri, kuna mambo ya kimsingi yanawekwa sawa, yakimalizika hayo itafahamika timu nitakayotumikia msimu ujao. Kwa sasa niache tu kwanza. Aliweza kuzungumza hivyo baada ya kutafutwa ili aweze kuzungumzia sakata zima la yeye anasajiliwa na klabu gani ama atahudumu katika klabu gani msimu unaoanza. Kwa uchache sana, mtazamaji wa Zoomer Online TV, naomba nipitie comment yako ambayo umeweza kuituma ili na wewe pia uweze kuisikia comment yako moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Themistocles Theognesi. Haya, anasema good, mwambie bosi aongeze nguvu. Asante sana Temi, nimesoma ujumbe wako sawa na vile ambavyo umeweza kutuma. Huyu anaitwa Charles Kipanta anasema Mugalu atoke tu na Kagere. Haya, asante. Huyu anaitwa Ibrahim Al-Harthi anasema kutokana ni miezi miwili tu iliyobaki, ikiwa ni pesa tu basi angalau shilingi milioni 20 zingelitosha, kwani Simba si ilimwachia Morrison naye si ilibaki miezi kama hiyo miwili. Haya, asante sana, amehoji hivyo. Huyu anaitwa Renatus Sylvester anasema Mugalu, Boko, Kagere, kazi walioifanya Simba ni kubwa Basi inatosha. Haya, asante sana kwa ujumbe wako. Huyu anaitwa Fadhili Amani anasema wapunguzwe Luaga. Ameandika hivyo Luanga, Mugalu pamoja na Kagere. Haya, huyu anaitwa Tony Lee anasema tunamtaka Miki. Bila shaka viongozi wa Simba wamesikia. Huyu anaitwa tena Ali Rashid anasema Mugalu aondoke. Haya, Baranuba Kenneth anasema nakubaliana na kochi Mugalu out, Kagere also then Luaga 2. Haya, umeandika hivyo. Huyu anaitwa Musa Kiabo anasema Musa Kiabo ameanza kujitambulisha hivyo. Simba tunataka usajili wa nguvu kurudisha makombe yote na kurudisha heshima ya klabu yetu, Banda aweze kusalia. Haya, huyo anaitwa Hamadi Hashimu anasema kaka Boko ana nini Simba? Hembu waachie huyo jamaa aende na Mugalu, Kagere na Luanga hawatufai tena. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika maoni yake. Asante, na mimi nimesoma kama vile ambavyo umeweza kuandika. Basi nikushukuru sana mtazamaji wa Zoomer Online TV. Hakikisha unaweka comment yako. Wewe ambaye hujasubscribe, hakikisha unagusa alama una subscribe then unagusa alama ya kengele ili kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na wewe uweze kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapotufikia. Nikushukuru kwa sasa hadi wakati mwingine, lakini endelea kusalia na endelea kuifuatilia Zoomer Online TV kwa habari bomba za michezo pamoja na zile za burudani. Kwa sasa nikutakie tu mchana mwema.